Hiyo mpira sisi ndo tunaongoza. Kwa hiyo mawazo yetu yatasimama. Hayo mawazo yako subiri utakapokuwa rais.
Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel yetu. Lakini kama ndo kwanza kabisa unaitembelea channel hii, ni kusigusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani. Bana, moja ya jambo ambalo kiukweli limekuwa gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali hii ya kijamii ni vita kati ya msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara, uhasama mkubwa aliyoko nao na shirikisho la kandanda nchini TFF, hususan kupitia kwa rais anayeongoza shirikisho hilo Wallace Karia. Lakini kubwa na la zaidi, tunafahamu kwamba Haji Manara kesi yake bado inarindima, ikiwemo pia alifungiwa miaka 2 na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kujibizana na rais wa shirikisho hilo Wallace Karia katika mchezo wa fainali ya kombe la FA jijini Arusha uliochezwa tarehe 2 ya mwezi wa 7, ikionekana basi ni makosa ya kiutovu wa nidhamu mbele ya rais wa mamlaka kuu za soka hapa nchini. Lakini kumeendelea kufukuta mambo mengi kweli kweli juu ya sakata hili, Haji Sunday Manara akionekana bado kuendelea kukomalia na kuonesha kwamba shirikisho halina utu wala halitumii uungwana katika kufanya maamuzi yake, huku pia rais wa shirikisho la kandanda nchini Wallace Karia akijitokeza na alikuwa pia na mkutano na waandishi wa habari akizungumza mengi kweli kweli wakati amekutana na waandishi wa habari za kimichezo, akijibu pia kwamba hoja mbalimbali ambazo zinatolewa kwamba shirikisho hilo halifanyi kazi kama inavyotakiwa na hoja nyinginezo basi ni hoja ambazo hazina mashiko, lakini kama shirikisho lina hoja zao na kila mmoja baki na hoja yake mpaka atakapokuwa rais, basi hoja zake hizo ndo zitakuwa na mamlaka ya kufanya kazi juu ya shirikisho hili. Sasa hili ni jambo ambalo na ni kauli ambayo pia imemuibua tena Haji Manara, akaonekana tena kujibizana na rais Wallace Karia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na Haji Manara ameweza kuposti klipu ambayo inaonyesha Wallace Karia akizungumza kubwa na la zaidi kusema basi mamlaka ambayo mtu anakuwa nayo kuzungumza juu ya mpira wa miguu mpaka pale atakapokuwa rais wa shirikisho. Sasa Haji Manara katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameposti akisema, kila nikiisoma katiba yetu ya nchi namwelewa baba wa taifa alipokuwa akitukumbusha kuhusu pawa alionayo rais wa nchi yetu. Mamlaka alionayo walahi, kama yatamkuta mtu wa ajabu ajabu tutatia adabu. Ana uwezo hata kusema kesho marufuku kutoka ndani na kila mtu akabaki nyumbani kwake, na kweli tukatii bila shuruti. Lakini wapi, mama wa watu anawasikiliza hata wapinzani na wanaharakati, na mara kadhaa anategua maamuzi ya serikali ili kukidhi dhana ya wachache wasikilizwe. Kumbuka ndiyo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya nchi hii, akisema tu weka ndani yule haulizwi na mtu, lakini hatumii hiyo pawa yake ya kikatiba kutokana na lugha ya huyo mzee hapo juu. Nahisi kama alivyosema mwenyewe, baada ya mama nchi hii anafuata yeye, ndio maana anapata nguvu ya kutoa lugha kama hizo. Pata picha, bwana rais ndo angekuwa hata waziri mkuu au mkuu wa mkoa Paulo asingeona ndani. Okay, tumekusikia mtukufu rais mwenye mamlaka kama ulivyosema juzi, ila jua yana mwisho haya. Hicho ndicho amekiandika Haji Manara kufuatia pia kauli ya rais wa shirikisho la kandanda nchini Wallace Karia kwa hiki ambacho amekizungumza hapa. Sikiliza sauti na kile ambacho alikizungumza Wallace Karia na juu ya maoni ambayo ameandika Haji Manara. Je, na ili wewe unalitazama vipi? Hii hapa ni sauti ya rais wa kandanda nchini Wallace Karia.
Hayo mawazo yako subiri utakapokuwa rais. Kwa hiyo mpira sisi ndo tunaongoza. Kwa hiyo mawazo yetu yatasimama. Hayo mawazo yako subiri utakapokuwa rais. Kwa hiyo mpira sisi ndo tunaongoza. Kwa hiyo mawazo yetu yatasimama. Hayo mawazo yako subiri utakapokuwa rais.
Haya, hicho ndicho ambacho kimejiri. Unaweza kutuambia pia maoni yako, swala hili umelipokea vipi, mtazamo wako ni upi juu ya sakata hili na vita ya maneno ambayo inaendelea kati ya Haji Sunday Manara akiendelea pia kugonga gonga kunako shirikisho la soka la kandanda nchini. Je, ni kweli shirikisho hilo halitendi haki katika maamuzi na uendeshwaji wa sheria zake, ama nawe katika hili unalitazama kwa jicho la aina gani? Share nasi maoni yako hapa, tutayatazama na tutayasoma pia katika taarifa yetu ambayo inafuata. Hakikisha tu umesubscribe channel hii, endelea pia kuishia kwa watu ili waendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kila siku. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.